Oh. Kwa sasa hivi ushaona mimi ni mama yako. Nikutawaze mavi, nikupeleke chooni, nikufulie, nikupikie. Mimi ni mama yako mzazi ndio kuleta duniani, eh? Alafu unanipangia nikitoka nikuage. Kwa thamani gani ulionayo?
Usiniambie unahitaji kukopa tena. Biashara yangu kwa sasa hivi ni marufuku kukopesha. Kama kawaida kwangu huruma sio malezi.
Acha mazoea Laban, siku hazifanani. Samahani lakini nimekuja kumuulizia yule rafiki yako anaitwa RJ. Toka amechukua namba yangu hajanitafuta, sasa sijajua ana shida gani.
Feti, wewe si mwanamke wa mtu lakini umeolewa. Una mume kabisa unaishi naye ndani.
Naona kila kitu kinakwenda kuwa sawa sasa. Naona mission imekaribia kuwa nzuri zaidi, na nadhani muda sio mrefu inakwenda kukamilika. Na kwa sasa nina plani, lakini ndio plani B, lakini pia ni plani ambayo inaenda kukamilisha hii mission. Mimi nimefikiria tuongeze mtu ambaye atakuwa kama backup ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Bila bila, oh.
Ni vizuri. Mishe gani hiyo?
Kazi yenyewe kidogo imekaa left. Sasa unajua, lakini kutokana na maisha yetu ambayo tunaishi inabidi tupambane ili kuona tunaweza kukwamua vipi familia zetu na kujenga heshima katika watu ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo ni kazi kidogo ambayo inataka ujasiri.
Hiyo haina shida. Haina shida hiyo. Yaani mimi nafanya kazi yoyote ile. Alafu unajua tena mimi na manguvu. Hata kubeba zege, kuingia katika viwanda, manini napiga kazi. Hiyo jambo la kawaida tu.
Sawa. Kazi yenyewe bwana ni kazi ya uhalifu.
Uhalifu?
Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua, nililia gizani.
Vipi rafiki yangu, mbona mpute mpute hivyo? Kuna nini?
Samahani ndugu yangu, hili jambo ni kubwa sana na limebeba, yeah, unaweza kusema limebeba uhai wangu. Nazungumzia maisha yangu hapa. Please, nakuomba unipe hata dakika 2 tu uweze kufunga hapo ofisi yako, twende nyumbani kwako tuweze kuongea hili swala vizuri, maana hili swala sio la kuongelea hapa au mazingira kama hapa.
Acha masiara, acha masiara.
Please.
Sasa ofisi yangu mimi namwachia nani? Yaani nifunge biashara twende nyumbani? Kwa nini nifunge?
Raban, hiki kitu sio cha kuongelea hapa kama nimevyokuambia hapo awali. Hii mission ni kubwa sana na ndio maana nakuomba, inahitajika sehemu yenye utulivu na amani tuweze kuzungumza. Mimi hapa siwezi kuzungumza, kwanza roho yangu iko juu juu, sina amani hapa nilipo. Nakuomba unisikilize please.
Basi sawa, hamna shida. Acha nifunge kwanza hapo tuondoke.
Sawa, nakusubiria.
Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 maisha yana balance, leo juu.
Sasa muda wote tuliotoka, sio wewe ushafika nyumbani ama bado umeganda?
Mimi nikiwa na wewe Moyo wangu unakuwa na amani.
Kwa muda wote tuliokuwa ndani hujalizika bado.
Siwezi kuchoshwa kwa nayo muda wote.
Basi turudi.
Unafanya ujinga gani hapa tena hadharani kupe?
Vipi bro, unafahamu?
Sio kwa maana naye tu. Huyu mimi ni mke wangu. Nimemuoa, nimemweka ndani na mimi ndo namhudumia.
Una vithibitisho gani vya kufanya mimi niamini kama huyu ni mwanamke wako?
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Inaashiria huo unaoongea ni uongo, na ndio maana mpaka sasa amekaa kimya. Sasa sioni sababu ya kuendelea kupiga kelele na kufanya fujo kwenye nyumba za watu, ilhali umewakuta watu hapo kwenye starehe zao.
Mke wangu mimi uone kwenye starehe zako.
Hauna mamlaka ya kufanya kitu chochote mbele yangu.
Kwa unataka kufanya kitu gani?
Unataka kujaribu kufanya nini labda?
Wewe.
Talk with me, man. Unataka kufanya nini?
Wewe unataka kufanya nini? Nilikuwa tunafahamu wewe.
Mume wangu, vipi, una shida gani?
Ah, sina shida yoyote. Niko sawa tu.
Sikuelewi na kuona na mawazo. Hebu niambie kipi kinachokusumbua?
Nipo sawa tu, wala usijali.
Utakuwa na nini? Simuelewi kabisa.
Yaani huwezi kuamini ndugu yangu. Yule mwanamke ana mpango kabisa wa kuniua, wa kuniteketeza kabisa. Mbali na hapo, kuna mtu anashirikiana naye kuhakikisha wananiangamiza kabisa. Tena wamepanga kunizushia kesi ya madawa ya kulevya. Yaani sijui hata nimemkosea nini yule mwanamke, na sijui anayafanya yote haya kwa nini mpaka sasa hivi. Sielewi.
Unajua hili ni jambo zito sana. Na inaonekana kabisa kwa jinsi ambavyo umezungumza hapa, hiyo ni danger juu yako. Kuwa makini sana. Sasa ningependa kujua labda mpango wako ni nini sasa?
Yaani unajua ile tukio limetokea wakati ambao sikutegemea, na ni wakati ambao sikuwaza wala sikufikiria kabisa kama hiki kitu kingekuja kutokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo bado sijawaza kitu chochote kile. Bado. Nikisema kwa haraka haraka hapa kwamba nikwambie kwamba nimewaza kitu fulani, nitakuwa nakudanganya tu ndugu yangu. Nahitaji muda wa kupumzika na nahitaji kutulia ili niweze kujua nafanya vipi juu ya hili swala.
Ni kweli ni zito sana hili. Unatakiwa upate muda wa kupumzika kwa sababu kufa sio jambo la mchezo. Kwa mwanadamu kama mwanadamu, kwa jinsi tulivyoumbwa, ukisikia kabisa kuna mpango au njama ya kuweza kuuawa, lazima akili yako inakuwa haitulii. Kwa hiyo
Nachokuomba ni kitu kimoja tu. Kwa sasa naomba uniruhusu nikae hapa kwako kwa muda ili nijue namna gani ambavyo nasolve hili tatizo kwa utaratibu na kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu sio jambo dogo tena kama jinsi ambavyo nilikuwa nafikiria.
mimi nafikiri kuhusu hilo, ondoa shaka kwangu. Si unajua mtu mwenyewe bachelor, akija demu tu ni masaa mawili matatu ameondoka.
Kuko free. Kwa hiyo feel at home.
Basi sawa, haina shida.
Basi nafikiri mimi acha niwahi gengeni kule niendelee na pilika pilika, si unajua tumekuja kutafuta pesa. Enjoy.
Bila bila, oh. Mwisho wa hadithi, mwanzo wa siri. Bila bila.
Oti, kwa nini nakupigia simu zangu mara kadhaa lakini hutaki kupokea simu?
Nimeshapokea tayari na ndio maana niko hapa. Hakuna haja ya kuendelea kulaumiana. Niambie kuna shida gani?
Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Alaje nyumbani katoka na sijui kaelekea wapi. Napiga simu zake hazipatikani. Na ukizingatia mtu haoni mbele wala haoni nyuma. Yaani nazidi kuchanganyikiwa kabisa akili yangu.
Hilo linawezekana vipi Viki? Yaani mtu ambaye haoni anawezaje kutoka nyumbani pasipo kupata uongozi wa aina yoyote?
We mpumbavu nini? Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nimemficha au nimemtorosha? Kwani una shida gani wewe? Yaani mimi nakuletea kitu cha serious alafu naletea matani, si ndio? Kwa hiyo mimi ni mwenda wazimu nitoke mpaka kule nyumbani nikupigie simu zangu mpaka nafika hapa.
Okay. Anyway, hakuna haja ya kueneza mizozo isiyokuwa na faida. Sawa? Tayari imeshakuwa changamoto, tujue tunaikabili vipi. Naomba hili swali niachie mimi ili niweze kupambana nao nione na solve vipi. Calm down.
Oti, uko sawa kweli wewe kwenye akili yako? Yaani baada ya kuniambia kwamba hili swala inabidi tulifanye mimi na wewe, unaambia nikuachie?
Tayari limeshatokea. Inabidi tutafute namna ya kusolve, sio kuendelea kulaumiana.
Kwa hili siwezi kukuachia kwa sababu mipango yetu mingi sana tumekuwa tukifanya kwa pamoja toka tulipoanza mpaka muda huu, lakini bado hakuna plani hata moja ambayo imetimia. Unahisi itakuwa ni rahisi sana kwenye hili swala mimi kukuachia peke yako?
Mimi nimekuwa ni mgeni kwako, si ndio? Hatuaminiani sasa.
Sawa, unataka nikuamini? Je, unaweza ukatumia muda gani na hili swala utakuwa umelitimiza? Nikimaanisha ukamrudisha Raji nyumbani kwangu.
Sawa, nipe muda. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kuwa makini sana. Sitamani kama tena nitaweka kikao cha mimi na wewe kuzidi kulaumiana. Kikubwa nahitaji ufanye kama ulivyoweza kuniahidi, na la sivyo utaniona upande wangu wa pili.
Hey, halo kaka. Samahani mwana. Ila lakini nimekaa na nimefikiria kwa kina kabisa. Nimekubali kufanya hiyo kazi. Ndio kaka, sina mashaka yoyote yale. Naomba tu niamini. Nitajitoa na nitafanya kazi kwa uadilifu kabisa. Sawa kaka. Asante. Asante.
Nililia sana, lakini sikukata tamaa. Kila maumivu yalinijenga kuwa bora. Bila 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 bila, huzuni na furaha zinabadilishana zamu. Bila bila.
Karibu, lakini muhusika hayupo. Ameniacha hapa kwa muda. Nadhani unaweza kwenda kumwangalia pale ofisini kwake.
Asante. Lakini nimekuja hapa kwa sababu yako wewe na sio kwa sababu yake yeye.
Kwa sababu yangu? Unamaanisha nini kusema kwa sababu yangu? Na wewe umejuaje kama mimi niko hapa?
Naona uliamua kunipa namba ya gari. Napiga simu haiiti. Napiga simu haipokelewi. Ulikuwa na maana gani ya kunipa ile namba?
Kwanza kanusha hiyo lugha yako kusema nimekupa namba ya gari. Namba niliyokupatia ni namba sahihi ya RJ. Ila kutopatikana kwake sasa ni sababu za msingi zilizopo, ya kwamba RJ ana matatizo makubwa sana yanayomwandama, na mpaka sasa hivi ninavyoongea yupo nyumbani kwangu.
Yupo nyumbani kwako? Mbona iniingia akilini? Ila sio kesi. Naweza nikaenda nikamwona. Maana nina shida naye ya msingi sana, nahitaji kuzungumza naye.
Hebu acha masiara. Yaani mchana kweupe kabisa nikupeleke nyumbani kwangu watu waone kabisa mimi naingiza mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni mke wa mtu. Feti.
Naweza nikamwona RJ na hakuna mtu yoyote wa kuweza kutuona, kwa sababu mtu unayemzungumzia wewe hayupo. Na pia mimi niko makini sana. Nitaenda nitamuona na hakuna kitu chochote kile kitakachotokea. Na kuhakikishia hilo.
Bila bila, oh. Mwisho wa hadithi, mwanzo wa siri. Bila bila, kicheko na machozi, vyote vimekiri.
Basi sawa. Karibu tukae.
Asante.
Bila bila, oh. Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama, kila tone la jasho linaandika historia. Leo nikitabasamu, jana nilikuwa hoi. Maisha yanageuka bila hata kuniambia. Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila. Lakini bado tunasonga. Bila, bila. Nilimpenda kwa moyo nikasahau tahadhari, akaniahidi dunia akacha machozi. Nilicheka kwa watu nikalia nikilala. Mapenzi ni vita, mshindi ni mwenye subira. Waliniona dhaifu, hawakujua ndani napanga kimya kimya, nihesabu kesho. Visasi vikanitafuta, nikachagua amani. Pesa zikanifuata, nikajitambua tamaa. Leo nimesimama, siombi tena huruma. Nimejifunza kujipenda bila masharti, nikikumbuka jana.